Askofu Mkuu Renatus Nkwande kwa kubariki jengo hili, kuendeleza mahusiano yale ambayo tumekuwa nayo ya muda mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa hospitali hii ulianza kama mbegu ndogo ambayo mwanzoni haikuwa na mwelekeo. Walikuwa ni watawa sita, watatu wa kiume wa shirika la Mtakatifu Yohane Dedeo na watatu wa kike wa shirika la Masista wa Upendo wa Mtakatifu Charles Borromeo, wakiambatana na daktari mmoja na mke wake waliotoka Uholanzi kuja Tanzania kwa dhamira ya kuanzisha huduma ya afya kwenye eneo lolote ambao wao walidhani kungekuwa na uhitaji wa huduma hiyo. Dhamira yao hiyo hatimaye ilipata eneo katika maeneo haya yaliyotolewa na wenyeji waliokuwa wakiishi hapa, wakati huo pakiwa hakuna bado huduma za dini. Mapadri waliishi Nyanda Kubwa, lakini hawa walifika eneo hili na kutana na familia moja ya Tryphon na Mama Salome ambao walikuwa wakiishi hapa. Mwenyezi Mungu awape pumziko la amani, waliotoa eneo lao lote hili. Familia hiyo ilishirikiana na wale waliokuja na kuanzisha kituo kidogo tu, lengo kubwa pia likiwa hasa kuhudumia watu wenye shida, wakiwemo watu wenye shida ya ukoma. Watu hao watawa sita pamoja na familia hiyo taratibu walianza kujenga hospitali hii, hospitali ambayo hatimaye baadaye ilikuwa na kuja kuwa suluhisho la huduma za afya katika maeneo haya ya Sengerema, kwani wilaya ya Sengerema ilipoanzishwa mwaka 1975 hapakuwa na hospitali, na hivi serikali iliomba hospitali hii itumike kama hospitali teule, kazi ambayo imeifanya kwa takriban miaka 50 kama tulivyoambiwa, mpaka nadhani mwaka huu ambapo serikali imeweza kujenga sasa hospitali yake ya wilaya, na hivi basi tunapeleka madaraka ya kiwilaya katika hospitali hiyo. Hata hivyo, hiyo haivunji na kusitisha ndoto iliyoanzishwa na waasisi wa hospitali hii ya kutoa huduma kwa watu. Lengo la hospitali ni kuhudumia hasa watu wenye shida kama ambavyo walianza waasisi wa hospitali hii, na ndiyo maana juhudi kubwa zinafanywa kuhakikisha kwamba tunaendesha huduma zetu kwa gharama ya chini kabisa, na hasa kwa wale wagonjwa. Katika taarifa zetu tunatoa misamaha mingi kwa watu wenye shida. Baadhi basi tunapata misaada tena kwa ndugu zetu hawa marafiki wa Sengerema na Simba Health kuweza kugharimia matibabu yao. Kwa hiyo tuna mfuko vile vile wa kusaidia watu ambao ni wahitaji na wanazidi kuongezeka, lakini kwa ujumla tu gharama zote za hospitali, hospitali inajitahidi kuhakikisha kwamba zinakwenda kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo maana kwa ushirikiano na Simba Health wakaona haina maana kutoa tu gharama yenye huduma yenye gharama nafuu, iwe gharama bora zaidi. Nakumbuka walifika kwangu wakiomba ushauri kwa uwezo wa kuwa na chumba cha upasuaji chenye vifaa vya kisasa. Niliunga mkono wazo hilo likiwa linategemea kuboresha chumba cha upasuaji kilichokuwepo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye safari hiyo iliishia katika kupata wadau ambao hatimaye walipendekeza kuwa na mradi mkubwa timilifu na wa kisasa. Kumbe hiki ndicho ambacho kimejitokeza leo. Kama wale wajumbe wa kwanza waliofika, watawa sita pamoja na familia hiyo, hatimaye Dr. Eric pamoja na Jessica Kamstra na Mama Kamstra wameendelea kuweka nguvu yao katika mtazamo wa mbele wa kuangalia huduma hizo na hasa za upasuaji zinakuwa za kisasa. Baada ya kuwa wamefanikiwa kuanza ujenzi wa jengo hili la kisasa la upasuaji, ilionekana vile vile changamoto ya nguvu za umeme, na hivi kumbe lilikuja wazo ambalo lilikuwa chini ya ndugu zetu marafiki wa Sengerema, shirika ambalo limeanzishwa na Madaktari wanafunzi wanaokuja kufanya mazoezi hapa wakaijua hali ilivyo. Waliporudi kwao, pamoja na kusaidia mmoja mmoja, hatimaye walijiunga na kutengeneza tena kikundi cha pili, marafiki wa Sengerema, ambao wamekuwa na nafasi kubwa katika kusaidia, na hatimaye leo wanaibuka pia na kile ambacho wamekiona, changamoto ya nguvu za umeme katika hospitali yetu, wakapendekeza mradi huu mkubwa wa nguvu za umeme. Mradi huu pamoja na kuzinduliwa leo, lakini una malengo ya wakati ujao. Nguvu ya umeme ambayo tunazalisha sasa inawezesha hospitali kufanya maendeleo yajayo hata kufikia pale utakapoweka CT scanner pamoja na MRI. Mitambo hiyo bado itaendeshwa kwa nguvu hizi za umeme wa jua. Kwa hiyo wameona mbele zaidi na kuangalia mazingira hayo. Kikubwa ambacho tunaweza tukakiona ndani ya jengo hili ni tafsiri kubwa ambayo vile vile wanaipatia kwa wahudumu wetu, kwani pamoja na kuandaa mahali pa kufanyia kazi, vyumba vya upasuaji, walioandaa mradi huu wameweka vile vile mahali ambapo ni pa kupumzika wafanyakazi muda ambao hawana wagonjwa. Na hili ni zuri zaidi kwa sababu nadhani sala ya hospitali sio watu waugue tu, tuwe na watu kila wakati, watu wapone waondoke. Na hivi kumbe wameweka vile vile vyumba vya kupumzikia wagonjwa wao wenyewe wafanyakazi, kama alivyosema Dr. Eric, ili kuhakikisha uwepo wao muda wote, na inapofika usiku wana vyumba vya kulala na hata mabafu ya kuweza kuoga tayari kuendelea na huduma. Wameweka pia sehemu ambayo itatumika kwa ajili ya ofisi mbalimbali, lakini kama tunavyoambiwa vile vile mafunzo mbalimbali, tukielewa kwamba yanahitajika katika kipindi kilichopo. Lakini vile vile jiko la mapumziko wanapoweza kuandaa vitu fulani kwa ajili ya chakula chao wakati ambapo wanaendelea na kazi. Kumbe jengo hili ni la kisasa kabisa. Ndio maana mgeni rasmi, mradi huu wa jengo la upasuaji una gharama kubwa. Jengo lenyewe limetumia shilingi za Tanzania bilioni 2.7. Vifaa ambavyo vimewekwa katika vyumba vya upasuaji na furniture mbalimbali, samani ambazo zimewekwa ndani ya jengo hili zina gharama vile vile ya bilioni 2.7, na hivyo kufanya mradi mzima kuwa na thamani ya bilioni 5.4. Tunasikitika kwamba hatujafanikiwa kuweka vifaa vyote kwa sababu ya hali ya usalama ilivyo duniani. Mnaelewa wazi kwamba kuna hatari sasa hivi kusafiri kwa meli katika Red Sea. Kwa hiyo mitambo yetu mingine ambayo iko katika makonteina imelazimika kuzunguka katika Atlantic Ocean kwenda Afrika Kusini, alafu baadaye itapanda. Hili tatizo sio letu peke yetu, ni tatizo la ulimwengu. Lakini vifaa hivyo vipo, vitakapofika vitafungwa na huduma iendelee. Hata hivyo, tumeweza vile vile kufunga chumba maalum cha upasuaji kama ulivyoonyeshwa, ambacho pamoja na upasuaji, huduma za mionzi X-ray zinaendana sambamba na upasuaji ili kuweza kusaidia hasa upasuaji unaohusika na mifupa. Kwa hiyo katika zile theater zetu, moja ni maalum ambayo vile vile huduma za X-ray zinaendelea. Uwepo wa hayo ulidai uwepo wa nguvu za nishati kubwa. Ndio maana ndugu zetu wa Friends of Sengerema wakishirikiana na So Powerful wakaja na wazo hilo ambalo wamelikamilisha. Nitumie nafasi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoa shukurani. On behalf of the Catholic Diocese of Geita, our beloved guests, and those who have been part of our family, I thank you very much. First of all, for your presence, starting with you, guest of honor, that's our visitors from outside Tanzania, and those who have actually have dedicated their life being part of our family here in Sengerema. In particular, we thank the Simba Healthy Foundation.
This is not the only project which we've realized in our hospital. We've held our hands in difficult moments. During the COVID, we worked hand in hand to make sure that the hospital continues to give service to the people. Tunawashukuru, we thank you very much. We thank you, Pharos Foundation. I know the first proposal of the project was not easy. And you came with a proposal first, maybe to go in phases. But as you supported the emergency department, the X-ray room, you were ready when you saw the successes to give all the funds for this building. It's a trust for us, which we promise you will keep it. Keep it, and inviting you for further assessment, development, and improvement, as you have said, of this facility. Not for us, but for the people of Sengerema, especially the poor and the needy. We thank you very much. We thank you, Friends of Sengerema. You have been part of family. Apart from coming here for your internship, you have realized to make sure you stay here, even being away to your home country for your responsibilities. You founded this Friends of Sengerema, which have been supporting the hospital so much for personnel and for other needs which we have. In particular, we thank you today for your collaboration with the So Powerful, realizing this project of water, of solar light, solar system to supply power in this house and in the hospital in general. This has not been easy to be realized without assistance and the cooperation with engineers, the construction company, Cornerstone. We know we have been partners for many years, many, many years. As I say, some of you, you are young. When we were young with Dr. Eric in the 90s, you were young, very young yourselves. Now we
Na hii swala la kuwa washindi, sisi ni tabia yetu. Tumekuwa washindi katika shughuli mbalimbali, hilo wewe unafahamu, sina haja ya kulisema sana. Lakini nitumie fursa hii pia kulishukuru sana Kanisa Katoliki kwa namna ambavyo linashirikiana na serikali katika mkoa wetu kupitia wahashamu maaskofu, lakini pia hata mapadri ambao tumekuwa tukifanya nao kazi katika maeneo yetu mbalimbali. Uwekezaji unaofanywa katika sekta ya elimu, sekta ya afya ni mkubwa sana, na 5% ya vituo vya kutolea huduma za afya katika mkoa wa Mwanza vinamilikiwa na makanisa mbalimbali ikiwemo au taasisi za dini ikiwemo Kanisa Katoliki. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini mwisho niseme tu ya kwamba sisi wote tunafanya kazi moja. Tunao wito wa kuwatumikia wananchi. Kanisa linawatumikia wananchi kiroho, lakini na sisi tunawatumikia kimwili, wakiwa wameimarika katika miili yao, wana afya thabiti, hata wakienda kanisani watapokea mafundisho vizuri na roho zao zitaimarika kwenda huko tunakotarajia kwenda. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali nitaendelea kushirikiana na kanisa hili Katoliki katika masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo yetu katika utume wetu ambao Mungu ametuteua sisi, tukifanya kazi hii ya serikali na wenzetu wakifanya kazi ya dini kama ambavyo nimeeleza. Biblia inasema atamanie kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Hata mimi ningetamani kuwa askofu, lakini kwa bahati mbaya bado utaratibu huo. Wako mapadri wengi hapa nao wanatamani kuwa maaskofu. Kwa hiyo mimi waombee wao zaidi na mimi nibaki huku serikalini, lakini kazi tunayofanya ni kazi hiyo hiyo ya uinjilishaji kwa mtindo tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, baada ya maelezo yangu hayo machache, ninayo heshima na furaha sasa kukuinua ili uweze kutoa hotuba yako, na sisi tutakuwa tayari kukusikiliza, kupokea na kutekeleza maelekezo ambayo Utayatoa katika hadhara hii. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, karibu sana.
Tukae. Mheshimiwa Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, Baba yetu Renatus Leonard Nkwande, Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Damian Dallu, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Songea, mwenyeji wetu Mhashamu Baba Askofu Fabian Matindi Kassala, Askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, Mheshimiwa Saidi Mtanda, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Comrade Michael Lushinge, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Mwanza, pamoja na viongozi wote wa CCM mlioko hapa pamoja nasi, Mheshimiwa Seni Ngaga, mkuu wa wilaya ya Sengerema na mwenyeji wetu, Mheshimiwa Hamisi Magawa Tabasamu, mbunge mwenyeji wa jimbo la Sengerema. Labda tu kwa wale msiofahamu, Mheshimiwa Tabasamu ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Kwa hiyo tukiwa bungeni huyo ananisimamia mimi. Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula, mbunge wa Nyamagana, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza pamoja na wilaya yetu ya Sengerema, waheshimiwa sana wapendwa mapadre, masista na watawa wote, kwa namna ya pekee Mary Jose, daktari, nimefurahi sana kukuona. Sisi tunazeeka, wewe bado kijana. Wakati tunasoma shule tunakuja kutibiwa hapa, ukikutana naye ukaleta zako zipi, anakuzingua. Lakini bado ameendelea kuwa kijana. Wafadhili wetu wote mliokuja hapa, na naomba kuwatambua Simba Health Foundation, So Powerful, Friends of Sengerema na wengine wote ambao mmetufadhili kwa namna moja au nyingine. Naomba kutambua vile vile uwepo wa wafanyakazi wa hospitali hii ya Sengerema, ndugu waandishi wa habari, waalikwa wote, mwana wengine kutoka Geita, Mzee Nyasi na wenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mhashamu Baba Askofu, nichukua nafasi hii na mimi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya na uzima na kutufanya kukutana hapa leo. Utakumbuka ulimwalika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilikuja kuungana pamoja nawe na jumuiya ya Wanasengerema na Jimbo Katoliki Geita kwa ajili ya tukio hili kubwa muhimu linaloongeza hamasa kwenye sekta ya afya. Mheshimiwa Rais kwa kweli alitamani kuja kuungana pamoja nawe, lakini kutokana na majukumu mengine aliyojitokeza akanituma mimi nije nimwakilishe. Na hivyo amenituma salamu nyingi kwako wewe pamoja na washama baba askofu wote waliokuja hapa na wananchi wa Sengerema. Na kwa kweli amefurahishwa sana na kitendo hiki mlichokifanya cha kuamua kujenga jengo la upasuaji jipya tena la kisasa kwa wakati huu ambapo serikali inaendelea kuwekeza kwenye sekta ya afya. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango pamoja na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana wakati namjulisha kuwa nimetumwa kuja huku, amenituma salamu nyingi kwako pamoja na wanasengerema wote, na anawatakieni kila la heri kwenye shughuli hii muhimu. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, siku ya leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha kwa sababu tunasherehekea na kushangilia mafanikio ambayo yametokana na kazi ya mikono ya watu. Wewe mwenyewe Mhashamu Baba Askofu uliniambia ujenzi wa jengo hili ulianza kama wazo, na wazo hilo lilikuwa kama utani baina yako na Dr. Eric. Mkawaza ni vizuri sana tupanue theater yetu, tuijenge iwe theater ya kisasa. Baadaye Dr. Eric akakwambia kwamba tukifanyiwa hesabu tukajua gharama yake itatupa picha halisi ya kitu gani kifanyike. Na baada ya hesabu kufanyika, Basi ikaonekana kwamba tujenge jengo jipya. Leo tumekutana hapa miaka miwili toka wazo hilo limeanzishwa. Tuna furaha kubwa, tuna sherehe kubwa. Tumeona wafadhili wetu wamekuja ambao wametoa fedha zao kwa ajili yetu. Kwa kweli kama kuna jambo moja tunapaswa kulifanya kwenye mkutano huu, wala si maneno mengi, ni kusema asante. Asante kwa wafadhili wetu, lakini asante kwako kwa ajili ya kuwa na maono haya na kuifanya hospitali hii kongwe iendelee kuwa na heshima, iendelee kuwa ya kisasa. Mimi hospitali hii sio tu kwamba nimetibiwa mara kadhaa wakati nasoma shule ya sekondari, lakini mke wangu mpenzi Benadeta amezaliwa hospitalini hapa. Na kwa hiyo kama kuna mtu ni mdau, mimi ni mmoja wapo. Sasa alivyokuwa anasema Mheshimiwa Tabasamu kwamba uyasikiliza hayo maneno uyabebe kama yalivyo, kwa kweli kama kuna mmoja wa kuyabeba kwa hasira na kwa uchungu, mimi ni mmoja wapo. Usipige makofi. Askofu Dawa alitutahadharisha kule wakati wa homilia yake, alituambia makofi na akatuambia mnapiga mara moja na inatosha. Sasa huku mnapopiga mara nyingi na yuko hapa, itanifanya nisitishe hotuba yangu. Kwa hiyo niseme kwamba tunashukuru sana kwanza kwa namna mlivyoandaa shughuli hii. Mhashamu Baba Askofu, shughuli hii tungeweza kuweka matenti nje pale, tukazungumza fedha zilizofanyika na kadhalika, lakini nimeamua kumtanguliza Mungu wakati wa shughuli yenyewe. Na wewe hukuwa binafsi, umemwalika Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, lakini ukamwalika na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Songea ambaye alikutangulia hapa. Na kwa kweli tulishamisi siku nyingi, maana mimi naona muda aliotoka ni kama juzi tu. Na kwa kweli amekuja hapa ameona. Na wakati wa mahubiri yake, wale ambao umekosa kwenye misa ile, kwenye adhimisho la misa, ameeleza mambo mengi sana. Tupa historia kama ambavyo Mhashamu Askofu Kasala alivyosema, namna ambavyo wamishonari walikuja hapa wakachagua eneo hili kwa ajili ya kutoa huduma ndogo ndogo. Na Baba Askofu hapa amecompliment vizuri sana alivyosema, ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu wahitaji wenye ukoma na kadhalika. Leo tuko hapa tukisherehekea mafanikio haya kwa sababu tu umishonari umelenga kuhudumia watu kimwili na kiroho vile vile. Na hili ndio jambo la msingi sana. Kwenye homilia ambayo Baba Askofu aliitoa, alisema kwamba mwanadamu anaangaliwa kwa nyanja zote mbili, kiroho na kimwili. Na mkuu wa mkoa ameeleza hapa kwamba wakati mwanadamu amekamilishwa kimwili, basi ni rahisi sana kumhubiri kwa sababu atakuwa na utayari wa kupokea hayo mahubiri. Chukua nafasi hii kuipongeza sana Kanisa Katoliki nchini kwa kuunga mkono juhudi kubwa ambazo kwa kweli serikali ilipaswa kufanya yote, lakini kwa kuamua kuwa na sehemu pia ya kwamba katika kazi ya utume ya kuhubiria watu habari ya kwenda mbinguni, kuacha mabaya, kuwa watu wema, lakini ni muhimu sana kuwa na mchango kwenye kubadilisha hali zao, kuboresha maisha yao, kuwatoa kwenye umaskini, kuponya magonjwa yao, na muhimu sana kuwafanya kuwa raia wema kwenye nchi, ili ninyi serikali muweze kutawala kwa urahisi. Baba Askofu, ibada hiyo ni kubwa mno kuliko ibada zote. Tunawapongeza sana na kuwashukuru sana. Kwa sababu leo sio siku ya hotuba ndefu, mnikubalie nieleze mawili machache tu. Moja, serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli imefanya kazi nyingi sana kwenye sekta ya afya. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu toka serikali ya awamu ya sita ilivyokabidhiwa uongozi wa nchi hii, imejenga hospitali mpya 129, imekarabati hospitali zilizokuwa kongwe 50, majengo ya kutolea huduma za dharura 85 na majengo kwa ajili ya huduma ya wagonjwa mahututi 29. Serikali imejenga vile vile mitambo ya kuzalisha oksijeni 29 na imejenga zahanati mpya 677 na vituo vya kutolea afya, vituo vya afya 425. Mwanza peke yake, kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye sekta ya afya na Sengerema ni mmojawapo ambapo zaidi ya bilioni 8.1 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, lakini vile vile imetolewa bilioni 3.04 kwa ajili ya kujenga hospitali moja ya wilaya na shilingi bilioni 1.98 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Haya yote ni mafanikio makubwa ambayo serikali imefanya kwa ajili ya afya za Watanzania na hasa Wanasengerema.
Nataka niwaombe watu wa Sengerema na wote tutakaotumia huduma hii, wakati tunaingia kukagua pale kwenye theater, tulipewa tangazo tuingie wachache. Sasa kuna walionung'unika pale nje wakasema mbona tunabaki nje? Mhashamu Baba Askofu akagundua watu wake wananung'unika, akashika mic akatoa tangazo. Akasema humu tutaingia wachache tu kwa sababu pametakaswa na kuna mavazi maalum hayatatutosha wote. Msiwe na wasiwasi, mtakuja wakati mwingine kupaona. Nikawageukia waliokuwa jirani na mimi. Mzee mmoja alikuwa pembeni akasema hangu za bono ya haya lulu. Sio kwamba watakuja wakiwa wagonjwa, maana yake mtapata nafasi ya kuja kupaona. Wakati mwingine kuja kupokea mtoto amezaliwa. Maana theater sio mahali pabaya tu kwa mtu ambaye yuko mahututi. Hata wale ambao wamejaliwa watoto kuja kupokea watoto, watakuja kupokea watoto wakati huo. Nataka niwaombe watu wa Sengerema na sisi wote, na kwa kweli Baba Askofu, na hili tutaomba uendelee kutusaidia. Kama kuna wenzetu wamejitoa fedha zao kuja kutusaidia sisi kujenga jengo hili, na kwa kweli wajibu wa kujenga jengo hili ulikuwa wa kwetu sisi. Tungejenga kwa namna yoyote ili watu wetu waweze kupata huduma. Wamejinyima wao kiasi walichonacho zaidi ya bilioni 5, wamejinyima kwa ajili ya kuja kuwekeza hapa kwa ajili yetu sisi. Na mimi na hakika inawezekana asitokee kabisa kati ya wafadhili wale waliotoa hizi fedha akaja kutibiwa hapa. Tutatibiwa sisi kutoka Kigoma na Kagera, na wakati wote, wakati wa COVID amezungumza Mheshimiwa Tabasamu, wakati ule hospitali hii ndio ilikuwa mahali pa kupumzikia. Wagonjwa wanapotoka upande wa magharibi wanapelekwa Mwanza, wakifika hapo mtungi wa gesi umeisha njiani. Hii ndio ilikuwa stopover, kila mtu alikuwa anapata huduma mahali hapo. Itakuwa aibu sana wakirudi baada ya miaka kadhaa wakute majengo haya yamechakaa. Umetuwekea sola nzuri, nimeambiwa pale umeme unaotosha hapo kwa ajili ya kuendesha mitambo yote wameweka kwa njia ya sola. Itakuwa aibu sana miaka miwili mitatu ijayo wakirudi hapo wakute vifaa hivi vyote vimeharibika. Itakuwa aibu sana. Kiu yao ya kuona watu wanatibiwa hapa na kupona, pageuke hapa kuwa mahali ambapo watu wanapakimbia. Tunatamani aibu hiyo Mungu atuepushe. Tutunze vifaa hivi, tutunze majengo haya na tuwape moyo wakati mwingine na wengine wapate nguvu ya kuja kutusaidia pale ambapo inahitajika. Kwa wafadhili wetu tunawashukuru sana sana kwa mchango mkubwa mlioufanya. Tunaamini kuwa hamkufanya kwa sababu mnavyo vingi, lakini kwa sababu ya moyo wa utoaji. Na sisi tunatamani siku moja tuwe na cha kutoa kwa wengine. Yeye atoae ni bora zaidi kuliko anayepokea. Tutamani kutoa na sisi kwa ajili ya wengine. Wao wametuonyesha njia na sisi tujitahidi kufanya zaidi. Mhashamu Baba Askofu, narudia tena kushukuru sana kwa heshima kubwa ulionipa na mapokezi mazuri mlionipa mimi pamoja na wenzangu toka tumekuja hapa. Tumejifunza mengi na tumeona mengi. Imani yetu ni kwamba wafanyakazi wote wa hospitali ya Sengerema mlioko hapa, ambao ninyi ndiyo injini ya hospitali hii. Mhashamu Baba Askofu, kujenga jengo hili zuri likawa na kila kitu, kama halina wafanyakazi wenye moyo wa kufanya kazi, vitu vyote hivi havina maana. Hawa ndio injini ya kufanya hii hospitali iweze kufanya kazi. Ninawatakia kila la heri wafanyakazi wote wa hospitali hii kwa level zenu zote, aliye daktari, aliye muuguzi, aliye mhudumu na hata aliye mlinzi, wote kazi yenu ni moja, kumhudumia mgonjwa. Na naamini mtaendelea kuheshimiana na kupendana ili hospitali hii iendelee kuwa kimbilio la wengi. Mimi binafsi nina imani na ninyi kwa sababu ni mbunge wa jimbo la Bukombe. Mara nyingi huwa naona kuna watu wanakuja nyumbani pale wananiambia nimeenda kutibiwa Sengerema, yani wameacha hospitali zote wamekuja hapa. Maana yake ni kwamba mnaaminika, mnathaminika na watu wanajua mchango wenu. Basi nimalizie, siseme mengi sana msije nikawakwaza. Na bahati mbaya sana nimetumwa na Mheshimiwa Rais. Ukituma bwana ukalikoroga, kesho hutumwi. Na mimi natamani niendelee kutumwa. Kwa hiyo nisiharibu kwa kusema maneno mengi. Nimalizie kwa kuwapa hakikisho mababa askofu mlioko hapa kuwa serikali yetu chini ya uongozi mahiri wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan inathamini sana mchango wa kanisa kwenye maendeleo ya watu, si tu katika kuwahubiria kwa watu wema, lakini kuboresha hali na maisha yao. Pili, tunajenga sasa, tunaandika sasa dira ya maendeleo ya miaka 50.
Miaka 25 inayokuja baada ya dira ya kwanza kuishi. Mhashamu Baba Askofu, dira yetu hii ili iweze kujengwa, msingi wake wa kwanza ni amani na usalama wa nchi yetu, ili wawekezaji waweze kuja.